Jambo na karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali, habari za ulimwengu. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na wamefanya mkutano na waandishi wa habari, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ametoa pendekezo la Marekani kuichukua Gaza chini ya udhibiti wake na kuwahamisha watu zaidi ya milioni 1.8 milioni wa Gaza kwenda nchi nyingine za Kiarabu kama Misri na Jordan. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba baada ya Marekani kuijenga upya Gaza inaweza kuwa makazi ya watu dunia nzima. Alipoulizwa na wanahabari ni kwa mamlaka gani Marekani inaweza kudhibiti Gaza, Rais wa Marekani Donald Trump hakutoa majibu ya moja kwa moja, lakini alieleza kuwa anaona hati miliki ya muda mrefu juu ya eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikubaliana na wazo la Donald Trump na kumwita ni rafiki mkubwa wa Israel. Katika mkutano huo, Donald Trump pia alimkosoa mtangulizi wake Joe Biden akidai kuwa Joe Biden alimfanya Israel kuwa dhaifu kwa kuruhusu maadui wake kuwa na nguvu zaidi katika kipindi chake cha miaka 4 madarakani. Msemaji wa Hamas amekosoa pendekezo hilo akilitaja kuwa mpango wa kuleta machafuko, akisisitiza kuwa Wapalestina wa Gaza hawatakubali kuondoka kwao. Kulingana na Hamas, suluhisho la kweli ni kumaliza vita na kuachana na mipango ya kuwahamisha raia wa Gaza. Netanyahu ni kiongozi wa kwanza wa kigeni kutembelea Washington wakati wa muhula wa pili wa Trump katika ikulu ya White House. Hii ni habari kubwa mno duniani, kile ambacho amekiongea Rais wa Marekani Donald Trump, lakini pia akizungumza na kutoa pendekezo la Gaza kuwa chini ya umiliki wa Marekani, lakini Marekani kumiliki Gaza alafu Wapalestina watahamishwa kuelekea nchi nyingine za Kiarabu. Tuangalie kiundani zaidi taarifa hii na hiki ambacho amekizungumza Rais wa Marekani Donald Trump. Maoni ya Trump ni matamshi ya ajabu kutoka kwa rais aliyeko madarakani wa Marekani, hasa ambaye alipanda mamlaka ya kisiasa nchini Marekani kupitia ukosoaji wake wa vita virefu zaidi vya Marekani katika Mashariki ya Kati na kuahidi kurejesha uwekezaji wa Marekani kwa raia wake. Wanafungua maswali mengi kuhusu jinsi unyakuzi wa ardhi wa Trump ungeendelea, mamlaka yake ya kisheria yangekuwaje na nani angelipa juhudi hizo. Naona nafasi ya umiliki wa muda mrefu na ninaiona ikileta utulivu mkubwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na labda Mashariki ya Kati nzima, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika chumba cha mashariki cha ikulu ya White House. Alisema baadaye, huu haukuwa uamuzi uliofanywa kirahisi. Kila mtu ambaye nimezungumza naye anapenda wazo la Marekani kumiliki kipande hicho cha ardhi, kuendeleza na kuunda maelfu ya kazi na kitu ambacho kitakuwa kizuri sana. Kutakuwa na wengi katika eneo hilo ambao wanapinga mpango huo wa Trump licha ya madai yake kwamba waingiliaji wake wote wanaupenda. Tayari Misri na Jordan zimekataa zana ya kuwapokea wakimbizi wa ziada wa Kipalestina wanaohofia kuyumbishwa na kuhofia kwamba hawataruhusiwa kurejea nyumbani kwao. Trump alipendekeza kwamba ndivyo hasa alivyofikiria mustakabali wa Gaza ambao kwa kiasi kikubwa hauhusishi wa Palestina. "Sidhani watu wanapaswa kurejea Gaza," Trump alisema katika ofisi ya Oval mapema siku hiyo. "Nilisikia kwamba Gaza imekuwa na bahati mbaya kwao, wanaishi kama kuzimu, wanaishi kama wanaishi kuzimu. Gaza sio mahali pa kuishi watu, na sababu pekee ya kutaka kurejea, na ninaamini ni kwa nguvu, ni kwa sababu hawana njia mbadala." Baadaye aliongeza kuwa Wapalestina wanaweza kuwa miongoni mwa wale wanaorejea Gaza, lakini alikuwa wazi hakufikiria ukanda huo kama makazi yao ya kudumu. "Wapalestina pia wataishi huko, watu wengi wataishi huko," alisema Trump. Pendekezo hilo la Trump kwamba Wagaza waondoke kwenye ukanda huo ni sawa na msimamo wa uchochezi ambao utamfanya apendwe na wanasiasa wa kihafidhina wa Israel, lakini kwa ujumla sio jambo la msingi kwa majirani wa Israel ambao wamesema hawako tayari kuwapokea wakimbizi wapya wa Kipalestina kutoka katika eneo hilo.
Mara ya kwanza Jumanne, Trump aliweka suala hilo kama la kibinadamu, akisema haiwezekani kuamini mtu yoyote angetaka kubaki katika eneo lenye vita. Kwa nini wanataka kurudi mahali pamekuwa kuzimu? Trump alisema, akimpuuza mwandishi wa habari aliyepiga kelele kwa sababu ni nyumbani kwao. Badala ya Gaza, alipendekeza Wapalestina wapewe kipande kizuri safi kizuri cha ardhi cha kuishi. Netanyahu akiwa ameketi kando ya Trump katika ofisi ya Oval alitabasamu Trump alipokuwa akizungumza. Kiongozi huyo wa Israel, chini ya mashinikizo yanayokinzana ndani ya nchi, alikuwa mji wa Washington ili kubaini ni wapi hasa Trump anasimama katika hatua inayofuata ya usitishaji vita huko Gaza. Lakini mtazamo hafifu wa Trump kuhusu Gaza kama makazi ya kudumu ya Wapalestina ulikuwa na uhakika wa kutoa msingi kwa washirika wa mrengo mkali wa kulia wa kiongozi huyo wa Israel ambao wametaka Netanyahu kuachana na mapatano ya muda yaliyoafikiwa mwezi uliopita. Maafisa wawili wa Kiarabu walionyesha kushangazwa lakini pia kuwa na wasiwasi na kukata tamaa kufuatia matamshi yasiyotarajiwa ya Trump. Lilikuwa ni kali, mbichi, gumu kueleweka na kuchimbua, ofisa mmoja alisema, akiongeza kwamba wanahitaji uwazi na maendeleo zaidi ili waeleweke. Afisa wa pili alisema maoni hayo yanaweza kuhatarisha makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano huko Gaza, akisisitiza madhara makubwa mapendekezo kama haya kwa maisha na utu wa watu wa Palestina pamoja na Mashariki ya Kati kwa upana. Ukweli unabakia kuwa watu 1,800,000 huko Gaza wangepinga mpango kama huo na kukataa kuondoka. Mwanadiplomasia huyo alisema Saudi Arabia haiwezekani kutafuta amani chini ya hali hizi na mataifa mengine yanaweza kufikiria upya ahadi zao kwa makubaliano ya Ibrahim. Maoni ya Trump wakati huo huo yalizua shaka kutoka kwa wabunge wa bunge wakiwemo baadhi ya ndani ya chama chake. Tutaona marafiki zetu wa Arabu watasema nini kuhusu jambo hilo. Nafikiri Wakarolini wengi wa kusini pengine watafurahia kutuma wa Marekani kuchukua Gaza, alisema seneta wa Republican wa South Carolina Lindsey Graham. Ndani nadhani hiyo inaweza kuwa shida, lakini nitakuwa na mawazo wazi. Tangazo la rais wa Marekani la kudai Gaza kama eneo la Marekani halikuonekana kuwa na uwezekano wa kuwashawishi Hamas kurejea mara moja kwenye meza ya mazungumzo. Trump alisema bado ana nia ya kuwaachilia mateka waliosalia huko Gaza. Tungependa kupata mateka wote na tusipofanya hivyo itatufanya tuwe na jeuri zaidi, alisema. Trump amedai kuthaminiwa kwa makubaliano ya wateka nyara wa kusitisha mapigano yaliyofikiwa siku chache kabla ya kuingia ofisini, na hata maafisa katika utawala unaoondoka wa Biden walikiri kuwasili kwa Trump kwa karibu kulisaidia kuweka shinikizo kwa Israel na Hamas. Netanyahu, labda akitaka kujipendekeza kwa mwenyeji wake, alisifu juhudi za Trump. Nadhani Rais Trump aliongeza nguvu kubwa na uongozi wenye nguvu kwa juhudi hii, Netanyahu alisema katika ofisi ya Oval. Lakini kwa ushawishi wake wote kupata mpango huo, Trump bado anahitaji kusimamia awamu mbili zilizobaki za mpango wa awamu tatu. Tutaona kitakachotokea. Tunashughulika na watu wagumu sana, lakini mpango unaweza kufanywa kabisa, alisema. Kulikuwa na mengi kwa Trump na Netanyahu kujadili zaidi ya suala la haraka la makubaliano ya kusitisha mapigano. Kuna matarajio ya urekebishaji mpana wa uhusiano kati ya Israel na majirani zake wa Kiarabu, haswa Saudi Arabia ambayo rais wa zamani Joe Biden alikuwa akifuatilia kabla ya shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Trump ambaye anatarajia kuwa kwa uwazi tuzo ya amani ya Nobel anaweza kuona fursa yake katika harakati hiyo ambayo inaweza kubadilisha Mashariki ya Kati nzima na kuunda ngome mpya dhidi ya Iran, adui wa kawaida wa Jerusalem na Riyadh. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi na tutakuhabarisha habari zote za kiulimwengu kubwa. Subscribe na endelea kukaa karibu nasi kila wakati.